Kwingineko, Wizara ya Elimu hapo kesho inaanza mpango wa kuwatafuta wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE mwaka jana na ambao bado hawajafika shuleni.
Na licha ya idadi kubwa ya wanafunzi kujitokeza kuomba msaada wa fedha kugharamia masomo yao, wizara inasisitiza kuwa hakuna mwalimu anayestahili kumfukuza mwanafunzi shuleni.
Lakini kama Makori Ongechi anavyoarifu ni kwamba wanafunzi zaidi waliofanya vyema wameendelea kusalia majumbani bila namna.
Wiki ya kwanza wanafunzi kuripoti shuleni katika kidato cha kwanza tayari imekamilika, lakini bado kuna mamia ya wanafunzi waliofanya KCPE mwaka jana ambao wamesalia nyumbani, kigezo kikubwa kikiwa ni ukosefu wa karo, huku wanafunzi waliopita pia wakikosa. Catherine Boari, msichana wa miaka 13, ni mmoja miongoni mwa wanafunzi kama hao. Msichana huyu anaishi na mamake mtaani Chokaa, alizoa alama 389 na kuitwa katika shule ya wasichana ya Machakos. Hadi sasa haoni uwezekano wa kufika shuleni.
Nikamwambia venye hatujapata chochote, we itabidi tu urudie. Akaanza kulia. Venye alianza kulia nikamwambia basi nyamaza, tuendelee tu kutafuta.
Mi naweza taka sana kusoma. Achievement yangu tu ni kutaka kwa mkubwa, nikuwe pediatrician. At least naweza kusaidia familia. Najua ni hard kuona mam akifua, hata kama daktari anasema asifue, your life.
Visa kama hivi vikishuhudiwa katika maeneo tofauti nchini na kufahamika hata zaidi kila kuchao. Kuna maswali kuhusiana na ufadhili unaotolewa, ule wa serikali, wa mashirika tofauti au hata ule wa CDF, njia inayotumika ili walengwa wapate.
Tunataka watoto wote ambao wanafanya darasa la 8 waweze kwenda form 1, na tuna support waziri, na tunapo support waziri tunamwambia pia na yeye haraka hii aweze kutoa zile pesa ambazo huwa ni za kawaida kuenda kwa mashule zetu kwa kila mwanafunzi, ili tuweze kukuwa na karo ya kulisha wale wanafunzi.
Kupitia mradi wa CDF, idadi kubwa ya wanafunzi hupata shilingi 5,000 kutoka kwa mfuko wa hazina hiyo, huku karo na mahitaji yakiwa ya kiasi kikubwa. Na sasa Wizara ya Elimu inasema kwa ushirikiano na idara tofauti za usalama, kuanzia hapo kesho inang'oa nanga safari ya kuwasaka wanafunzi waliosalia manyumbani hadi sasa, hii ikiwa mbinu ya serikali kuafikia mpango wa 100% ya wanafunzi kuingia kidato cha kwanza. Wizara iliahirisha tarehe za wanafunzi kuripoti shuleni kwa kipindi cha wiki moja ili kuruhusu hata wale wenye mapungufu makubwa kupata ufadhili. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.